Hii hapa ni Shine episode namba 3 na namba 4. Kama ukuona episode namba 1 na namba 2, basi click hicho pop up kilichotokea upande wa kulia juu hapo, kitakupeleka kwenda kuona full recap. Baada ya Naomi kuanguka wakati anacheza basket, walimfikisha hostel akapumzika. Baada ya muda akawa anaendelea poa. Michelle akawa anamzingatia dawa pale, anampatia na maji. Huku nyumbani mama yake Naomi anaongea na mwanasheria, anataka asaini makaratasi ya talaka. Bi mkubwa anauliza, nikisha saini huwa mnachukua muda gani kuipitisha? Mchizi anasema mara nyingi huwa mpaka miezi 3. Bi mkubwa akakubali, akachukua kalamu akatia saini. Mwanasheria akachukua makaratasi akasepa. Mrs. Vera anataka kuachana na mume wake sababu genotype zao hazifai hawa wawili kuwa wanandoa. Wataishia kuzaa watoto wagonjwa tu. Mwanzoni mzee alidanganya genotype zake na ndo maana wakaoana. Mrs. Vera ndo kaja kujua juzi kati hapa. Haya bana, huku mjini shule Naomi kakaa poa sasa. Anasoma kibarua alichoandikiwa na Felix. Ile Michelle anatokea hivi akamuonesha. Kibarua kinamuomba Naomi akutane na mchizi mida ya usiku. Kweli mzee mishale ya usiku mwingi washikaji wamelala. Naomi akastuka, akatoka taratibu paka nje, akafunga mlango kimya kimya, akaenda paka walipopanga kukutana, akamziba macho Felix. Mapenzi fulani ya Kihindi, wakaanza kuimbiana pale. Kumbuka hawa wote ni waimbaji, mapozi ya Sharukani mengi, mwisho akakombatiana. Haya bana, yale mazoezi kwa ajili ya mashindano ya kuimba ambao pia utafanyika mchujo ili kuwapata wanaoweza zaidi yakaanza. Walimu wakawa wanawapa maelekezo hapa jinsi watakavyokuwa wanafanya. Michelle akauliza, na wanaocheza vipi watapata nafasi? Ndio watapata nafasi, ndio maana sisi tupo hapa. Wakawatakia kila laheri kwenye maandalizi, washikaji wakatawanyika. Huku nyumbani Vanessa anamwandalia chakula mumewe, kisha akamkaribisha, twende ukale mume wangu, chakula kipo tayari, mimi sina njaa. Shida nini tena? Au ni kwa sababu ya kuasili mtoto? Nishakwambia usiliongelee hilo swala tena, lakini ndo njia pekee tuliyobaki nayo. Uko serious? Kwanza kwa nini jini zako ni AS? Oh, unaniuliza mimi kwa nini jini zangu ni AS? Na ulikuwa unajua kabisa kabla hata hujanioa na ulinikubali hivyo hivyo. Sasa mbona unayakurupua sasa hivi? Mimi nishachoka na haya mambo. Kama utaenda kula poa tu. Vanessa akaondoka eneo la tukio. Huku mjini shule washikaji wapo darasani. Mwalimu wa biology anafundisha masuala ya reproduction. Naomi akanyanyuka akaomba ruhusa kwenda chooni. Mwalimu akamruhusu. Muda kidogo tena Debbie akanyanyuka akaomba ruhusa pia ya kwenda chooni. Mwalimu akamruhusu pia. Sasa Debbie kaomba ruhusa mahususi kwa ajili ya kumfuatilia Naomi, maana hamuelewi. Anatafuta kitu chochote tu ili mradi ampelekee taarifa shoga yake Hana. Haya bana, leo hii hapa shuleni ni siku ya michezo. Felix anaongoza Hana na Debbie kwenye mazoezi. Basi wanaenjoy kinyama kampani ya mchizi. Walivyomaliza, Felix akawasisitiza sana wasiache kuja tena Jumamosi ijayo kwenye mazoezi, maana wanahitajika kufanya mazoezi mara kwa mara. Baada hapo mchizi akawaaga anaenda kufanya mazoezi ya kucheza na washikaji zake. Huku hostel Michelle anamwamsha Naomi waende kufanya mazoezi pia, lakini Naomi hataki, ndo kwanza anajifunika shuka. Huku stori zinaendelea. Wewe ulipata nini jana? Sijapata chochote, lakini anaenda sana chooni. Kwa hiyo unahisi anaumwa au? Mimi nahisi ana mimba. Una uhakika gani? Analala sana darasani, anaenda chooni mara 4 mpaka 5 kwa siku, haji hata kwenye mazoezi. Hizo ni dalili za awali kabisa za mimba. Njia pekee ya kujua kama ana mimba inabidi tujue kwanza kama kapata siku zake mwezi huu. Kwa hiyo tutafanyaje? Niachie mimi hilo. Huku Felix na washikaji zake mazoezi yanaendelea. Kesho yake mapema Felix anaenda darasani, njiani anakutana na Hana. Akamsimamisha akamwambia anahitaji msaada wako. Msaada gani huo? Akasogea akamnongoneza kwamba akamuulize Naomi kama kapata siku zake mwezi huu. Sasa namuulizaje hilo swali? Alafu kwa nini unataka kujua hilo? Hivi unataka kunipoteza? Hapana. Sasa fanya kama ninavyosema. Kisha kakasepa. Haya bana, mazoezi ya kuimba yakaanza rasmi. Walitunga nyimbo ya kikundi wakawa wanaiimba pale, huku majaji wanawaasesi taratibu. Kesho yake Naomi na Michelle wanatoka darasani. Naomi anasikia kichwa kizito. Michelle anamsisitiza aende hospitali. Ah, maumivu madogo tu haya yanakuja na kuondoka. Wakalipuuzia hilo. Mida baadaye tena Felix akakutana na Michelle, akamuomba aende kumuitia Naomi wakutane cafeteria. Michelle akamwambia Naomi hajisikii poa, anaumwa kidogo, lakini anaendelea poa eh? Ndiyo, ila nitamfikishia ujumbe. Haya bana, mida baadaye washikaji wamekula pozi hapa. Hivi Beni unaendeleaje na demu wako Blessing? Unamuulizia Blessing? Hivi unajua Blessing kanifanyia nini mimi? Nilimpa kimemo pale parade, akanitupia usoni. Washikaji wakacheka kishenzi. Alafu sio hivyo tu, nilimsindikiza mpaka hosteli kwake. Tumefika hivi akanimwagia maji. Ben amekuwa akimfukuzia Blessing kwa muda sasa, lakini anaishia kuchomolewa tu. Wakati stori zinaendelea, Hana akasogea pale. Ikabidi Felix awaage washikaji akamsikilize. Kwa hiyo umepata nini? Ah, sijapata chochote, anaumwa na anaumwa? Asante sana mwaya. Akamuweka na busu, akageuka akajichenga. Mchizi akawa haelewi, anafurahia mwenzake kuumwa na busu kabisa kaniweka. Hana akamwacha mchizi na bumbuazi. Ikabidi arudi kwa washikaji akawapa taarifa kwamba akawekwa busu leo. Kelele tu pale. Bas bana, hii shule huwa ina redio yake kwa ajili ya matangazo kwa wanafunzi. Sasa leo hii washikaji wanakula ngoma, mazoezi ya kucheza na nini. Mara ghafla katikati tangazo likaingia. Oya oya, ni DJ wenu hapa, DJ Africa. Sio siri tena, kuna mwanafunzi mmoja Hapa shuleni ana mimba. Washikaji macho yakawatoka. Tutawapa taarifa zaidi kulingana na uchunguzi unaoendelea. Yo yo. Sasa mida ya jioni washikaji wapo parade, Naomi na Michelle nao wakawa wanasogea ya maeneo. Hana akaona huu ndo muda wa kukata umeme. Jamani nisikilizeni. Hivi nyie mmesikia kuna mwanafunzi mmoja hapa shuleni ana mimba? Hey! Nani? Hemu mtaje. Lakini nikimtaja msipige kelele. Muda huo Michelle na Naomi wanashangaa tu kinachoendelea. Kwa hiyo ni nani? Naomi. Hey! Naomi na Michelle wakaondoka eneo la tukio. Muda huo kelele nyingi sana pale, kila mtu anasema lake. Nilijua tu. Muda huo Felix hana hamu, mate machache sana mdomoni. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa episodi 3 na 4. Tukutane episodi 5 na 6 ili tujue kama kweli Naomi ana mimba, na kama ni kweli anayo, Felix anahusika. Mimi hapa ni KONKA Konka. Ni follow Instagram natumia @izkonka kama unavyoona tu hapo kwenye screen yako. Hii hapa ni E7 Max, subscribe na utano notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.